Jambo jambo wapendwa katika Bwana, tunawasalimu katika pendo la Bwana wetu Yesu Kristo. Ni matumaini yetu kwamba wote ni wazima wa afya. Tunamshukuru Mungu kwa kupata kibali tena cha kuja mbele zenu na kulisikia au kuliongea neno la Mungu. Bwana wetu Yesu Kristo apewe sifa sana. Na hivyo tunazidi kushukuru kwa kila jambo na kila hatua ya maombi yenu ambayo inatuwezesha kuja mbele zenu kwa neema ya Mungu ili kutengeneza au kuongea au kuhubiri, kufundisha neno la Mungu. Bwana wetu Yesu Kristo apewe sifa sana. Ndugu zangu, leo tuna ujumbe mfupi ambao tunataka tuongee, tuwape watu moyo katika mambo yanayotia watu wengi udhaifu mkubwa. Watu wengi wanaingiwa na udhaifu, wanapatwa na manunguniko kwa ajili ya jambo hili. Na kabla hatujaongea chochote, ngoja na tualike uwepo wa Bwana. Tunakushukuru Mtakatifu Yesu Kristo, asante kwa neema, asante kwa upendo na fadhili zako, asante maana umetuwezesha kuwepo hai. Pata kunena nasi, tuelimishe, tukemee, tukaripie, tuongoze, tushauri katika njia yako ili tuendane sawa sana mapenzi yako. Nina imani Bwana utanena nasi kupitia uwezo wako wa Roho Mtakatifu. Tunaomba haya kwa ajili ya jina lako, katika jina la Yesu Kristo tunaomba hivyo, amin. Bwana wetu Yesu Kristo apewe sifa sana. Neno letu la leo tutaongelea kuhusu kifo. Tutaongelea kuhusu kifo, mwanadamu anapokufa, anapofariki. Bwana Yesu Kristo atusaidie sana. Najua tumesikia habari za misiba, umeshasikia habari za misiba, umezika wengi, mpaka leo watu wanazikwa. Hilo sio jambo la kufikirika, ni jambo lililo wazi kabisa kwamba kifo ni hakika, watu wanakufa, wamezikwa wengi na mpaka sasa wanazikwa, wamekufa wengi, ndugu jamaa na marafiki. Tunaongelea kuhusu kifo. Bwana wetu Yesu Kristo atusaidie sana. Tunajua wanadamu, hili ni jambo ambalo halitii moyo kabisa, ni jambo la kuhuzunisha, ni jambo linalosikitisha kusikia au kupata habari ya msiba, kupata habari ya kifo ni jambo linalohuzunisha. Lakini kuna kifo chenye thamani. Ujue unapoishi, ninapoishi, tujue kwamba tunapoishi katika dunia hii, kifo ni hakika. Hakika, hakika tutakufa. Ikiwa Kristo atachelewa kurudi, sisi tutakufa. Bwana atusaidie sana. Lakini katika kufa kwetu kuna kifo chenye thamani. Kuna mauti yenye thamani ambayo imesamaniwa, na mauti hiyo ni thamani kuliko uhai wa watu wengine. Kuna mauti yenye thamani. Bwana asifiwe sana. Tutaenda kwenye andiko letu kuu, ni Zaburi ya 116. Zaburi 116 na aya yake ya 15 inasema hivi: kifo cha wacha Mungu kina thamani machoni pa Bwana. Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Kumbe kuna kifo cha thamani, na sio thamani kwa wanadamu. Kifo hicho chenye thamani kina thamani machoni pa Bwana, na ni kifo cha mcha Mungu. Kwa hiyo tujue tunapoishi mimi na wewe, kuna siku tutauacha mwili huu wa kufa. Kuna siku ndugu, jamaa, marafiki wanaotupenda watakuwepo na kulia kuomboleza kwenye misiba yetu. Kuna siku baba zetu, mama zetu, kaka zetu wataondoka, dada zetu watatuacha, au sisi tutawacha watoto wetu. Kuna siku kufa tutakufa, lakini kufa kwangu na kufa kwako kutakuwa na thamani machoni pa Bwana, ikiwa mimi au wewe, sisi tukiwa wacha Mungu.
Hakuna awezaye kuzuia kifo. Kifo ni hakika, ndugu yangu. Kifo ni hakika, mpendwa. Ringa, fanya vyovyote unavyofanya, kiburi weka. Yaani kama unajiona wewe ni tajiri, zidi sana kupata mali, zidi sana kuweka mali, zidi sana kujenga, zidi sana ukahaba, zidi sana umbea, zidi sana chochote unachokifanya. Fanya kwa bidii ili upate mafanikio makubwa, lakini kuna kifo mbele yako, kuna kifo mbele yangu. Tujue tu kuna kifo. Kifo ni hakika, hili halikwepeki. Ndiposa babu yake ya babu yako au babu yake ya babu yangu au kizazi chetu kilipoanzia huko hakipo. Adamu hayupo, Hawa hayupo, Ibrahimu hayupo, Isaka hayupo, Yakobo hayupo, lakini kuna kifo cha thamani. Ndiposa ingawa wapo, majina yao yana thamani, kwa sababu mpaka leo kuna Mungu aitwaye Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo, kwa sababu walikuwa watu wa thamani na vifo vyao ni vyenye thamani. Paulo hayupo, Petro hayupo, Yuda Iskariote aliyemsaliti Bwana na kapata vipande 30 vya fedha hayupo. Wote waliondoka, hawapo. Kifo kimewachukua wengi sana, na hata mimi na wewe, watu wengine husema ni marehemu watarajiwa. Turinge sana, tuhubiri sana, tufanye vyovyote vyote vile tunavyojua, tufanye kwa bidii, lakini kifo ni hakika. Bwana Yesu atusaidie sana. Kuna kifo cha thamani, kuna kifo cha thamani. Biblia iko wazi, neno la Mungu liko wazi. Kifo cha mcha Mungu kina thamani machoni pa Bwana. Ngoja niulize swali tata. Unapanga utakufaje? Sijasema utaondoka kwa njia gani au utakufa kwa njia gani, kwa risasi, kwa magonjwa, si swali hilo. Utakufaje? Sio kufa kwa ajali. Hiyo ni yani umeondoka, sababu ya kufa ni ajali, lakini unakufaje? Nikiwa yani swali hili lina mlengo wa kukuuliza, wa kuniuliza, tutamalizaje? Utakufaje? Ina maana utakufaje? Utamalizaje safari hii ya maisha ya mwili? Yakobo anaulizwa na Farao anapokwenda Misri baada ya Yusufu kuwaita ndugu zake, kujitambulisha kwa ndugu zake, halafu akaita jamaa yote ya Yakobo ikawa imehama Misri. Watu 72 kama sijakosea, wanaenda Misri. Farao anamuuliza Yakobo, miaka yako ya kuishi ni miaka mingapi? Yakobo anamjibu Farao, miaka yangu ya kusafiri hapa duniani ni miaka iliyojaa taabu na mateso, si kama miaka mingi kama ya babu zangu. Kwa hiyo Yakobo alijua ingawa anaishi katika maisha haya, yeye ni msafiri na mgeni, hapa anapita tu. Walikuwepo watu maarufu wenye mali, wenye vito vya thamani. Nebukadneza hawapo, Yusufu hayupo, Sulemani na utajiri wake wote hayupo. Walipita, walipita, maana walikuwa ni wasafiri. Leo wasafiri waliopo duniani ni mimi na wewe. Tuna mpango wa kumalizaje? Hivi ushawahi kukaa na kujiuliza utamalizaje? Maana kufa ni hakika, hili halikwepeki. Kuna kifo cha thamani. Bwana tusaidie sana. Neno letu la leo ni kuja kupeana moyo, tujue tutakufa, ndugu zetu watakufa, watatuacha.
Na sisi tutawaacha ingawa wao hawakutangulia. Sisi tutatangulia ingawa wao hawakutangulia, ingawa nani hakutangulia, huenda mimi nitatangulia. Nitakufaje? Nimeacha usia kwa wanangu wafeje? Nimemwambia mke wangu wafeje? Nimewambia wamalizeje? Na mimi nimejipanga kumalizaje? Ndugu zangu, jamaa na marafiki, ninawaambia wamalizeje safari hii ya kuishi duniani. Nami ninajipanga nitamalizaje safari hii ya kuishi duniani. Kufa ni hakika, na Biblia iko wazi. Baada ya kifo ni hukumu. Kama ilivyo kufa ni hakika na hukumu ni hakika. Kama ilivyo kufa ni hakika na hukumu ni hakika. Jehanamu ipo, moto wa milele upo, hawezi kukabishana na hili. Maana watu wengine wanasema ipo, isingalikuwepo usingalikufa. Maana mshahara wa dhambi ndiyo mauti, mshahara wa dhambi ni kufa. Na kama kufa ni hakika, leo watu wanahonja mauti, watu wanaishi katika dunia yenye vifo, misiba, kuanzia kuumbwa kwake. Alipoasi mwanadamu, vifo vikaingia, mpaka leo watu wanakufa. Tujue kumbe hukumu ipo. Ninakufaje? Utakufaje? Ina maana tutamalizaje safari hii? Una mpango wa kumalizaje? Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema hivi katika kitabu cha Luka, Luka mlango wake wa 16 na aya yake ya 19. Tunaanzia hapo. Biblia inasema hivi: akasema, palikuwa na mtu mmoja tajiri aliyevaa nguo za rangi ya zambarau na kitani safi, na kula siku zote kwa anasa. 20. Na maskini mmoja jina lake Lazaro huwekwa mlangoni pake, ana vidonda vingi. 21. Naye alikuwa akitamani kushibishwa kwa makombo yaliyoanguka katika meza ya yule tajiri. Hata mbwa walikuwa wakija na kulamba na kumramba vidonda vyake. 22. Ikawa yule maskini alikufa. Ikawa yule maskini alikufa. Yule maskini alikufa, akachukuliwa na malaika mpaka kifuani kwa Ibrahim. Yule maskini alipokufa, Lazaro akachukuliwa mpaka kifuani kwa Ibrahim, malaika anampeleka. Yule tajiri naye akafa, akazikwa. Bwana Yesu asifiwe sana. 23. Basi kule kuzimu aliyainua macho yake alipokuwa katika mateso, akamwona Abrahamu kwa mbali na Lazaro kifuani mwake. Kwa hiyo kuna kufa kwa thamani. Ingawa aliishi kwa umaskini Lazaro, lakini alimaliza mwendo wake. Huu ni mfano Yesu anautoa. Lazaro anamaliza mwendo wake katika kumcha Bwana na kifo chake kinakuwa na thamani. Lakini tajiri huyu na anasa zake zote na mali zake zote na fedha zake zote, wewe ni tajiri kwa kiburi, wewe ni tajiri kwa uzinzi, wewe una mbinu zote za kudanganya wanawake, wewe ni tajiri katika kuiba zaka na sadaka, wewe ni tajiri kuwadanganya waumini, wewe ni tajiri kutengeneza mambo hayo yote, anasa yote na ujanja wako wote. Kule kuzimu tajiri alipoenda, anainua macho yake katika mateso yake, anamuona Ibrahim akiwa na Lazaro kifuani pake. Maana hawa walikufa kwenye kifo cha thamani, walimaliza kwa kumcha Bwana, walimaliza kwa kumcha Bwana, ingawa watojua wazi Ibrahimu amedanganya si mara moja, amemdanganya Farao, akamchukua mke wake Sarai kuwa mkewe kwa sababu alisema ni dada yake. Akamdanganya Abimeleki pia akachukua Sarai kuwa mkewe kwa sababu Ibrahimu alidanganya kuwa kwamba si mke wake, ni dada yake. Lakini kwa sababu alimaliza mwendo wake kwa kumcha Bwana, alikufa kifo cha thamani. Kifo chake kilikuwa cha thamani machoni pa Bwana. Maliza kama Lazaro, nimalize kama Lazaro. Kifo changu na cha kwako kiwe cha thamani, hata ndugu wakitulilia, hata wakiandika RIP, hata wakisema roho ya marehemu mahali pema peponi. Kitabu cha Mhubiri kinasema mwana mtu anapokufa roho ya Mungu rudi kwa Mungu aliyeiumba, na roho anaporudi kwa Mungu aliyeiumba, hata watu wakisema ilaze roho ya marehemu mahali pema peponi, Biblia iko wazi, roho ya Mungu rudi kwa Mungu aliyeumba. Huyu mwanadamu ambaye ni nafsi ambayo ilikuwa na pumzi ikawa hai, pumzi imeondoka, nafsi imekufa. Huyu mwanadamu, Biblia inasema hivi, kila nafsi itendayo dhambi ndiyo itakayokufa. Huyu mwanadamu hata wakiniombea alazwe mahali pema peponi na akapigwa ngoma, vinanda na vinubi, mapambio ya hali ya juu kumwombea marehemu, kama si kufa kwa kumcha Bwana, kifo hicho hakina thamani. Sio mapambio ya kwenye msiba na mahubiri mafupi au marefu ya wachungaji wenye upako, wenye nguvu za Roho Mtakatifu, ndivyo vinavyofanya kifo kila msiba ule uwe kwa thamani mbele za Bwana. Hapana, ni kumcha Mungu kwa marehemu. Mwisho wa marehemu katika safari aliyosafiri kwenye dunia hii, amesafirije, hakamalizia wapi? Stendi yake ya mwisho aliuvua maisha kwenye sehemu gani? Lazaro alivua maisha yake kwa kumcha Bwana, hata malaika wakambeba, lakini tajiri anamaliza kwenye anasa nje na kumcha Bwana. Kifo chake hakikuwa na thamani machoni pa Bwana. Utakufaje? Kwa uzinzi ulionao, kwa anasa ulionayo, kwa kiburi ulichonacho. Kanisani unaenda lakini kiburi unacho. Ndio wewe ni mchungaji, lakini sio sababu ya kutokuambiwa, sio sababu ya kutokusikiliza. Kweli wewe ni kiongozi, lakini si sababu uwe na kiburi. Tunajua una upako wa Mungu, lakini mwisho wako una mpango wa kumalizaje? Waweza kujiona una dhambi sana, lakini dawa ya dhambi ni kutubu, si kuficha, ni kuacha. Repent, turn around, geukeni sasa niwaponye. Geuka, ulikuwa naenda hivi, geuka, achana na njia, geuka. Hiyo ndiyo dawa ya dhambi, ili umalize kwa kumcha Bwana, umalize katika utakatifu wa Mungu. Kifo cha thamani mbele za Mungu. Kuna kifo cha thamani, ukubali ukatae. Yesu asiporudi bado yu hai. Akichelewa kwa miaka 200 ijayo, mimi na wewe hatutakuwepo katika dunia hii, hatutakuwepo. Lakini sasa katika kumaliza kwetu safari hii, tutakufaje? Oh, ndugu yangu amekufa, kaka yangu amekufa, dada yangu amekufa, baba yangu, mama yangu, mwanangu amekufa, mume wangu, mke wangu amekufa. Ndiyo, amekufa, amekufa kweli, amekufa. Ikiwa amekufa katika thamani, amekufa kwa kumcha Bwana, kifo chake ni cha thamani. Ndiposa Yesu kasema, ajapokufa ataishi, maana amelala huyo hatamshwa, atamshwa. Wathesalonike nasema, nasi tulio hai hatutawatangulia wale waliolala. Wale waliolala watafufuliwa kwanza, waliokufa katika Bwana watafufuliwa kwanza. Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Nini ninataka kukuambia?
Nini ninataka ni kujiambia? Nini ninataka tujue? Ni kwamba tukubali tukatae, kifo ni hakika, hukumu ni hakika. Tutengeneze maisha yetu maadamu leo. Biblia inasema maadamu mkisikia sauti yake leo, msifanye mioyo yenu kuwa migumu. Usifanye moyo wako kuwa mgumu. Leo umesikia kwamba kufa nitakufa mimi, si mpaka umwe. Kwani yule ndugu aliyekufa kwa ajali alikuwa ameumwa? Alikuwa ni mgonjwa? Yule aliyekwenda kulala kitandani akaamka, wakakwenda kuamsha, amekwisha kuondoka, safari imeisha, alikuwa anaumwa? Kwani watoto wanaofia tumboni wamefanya dhambi wao? Kifo ni hakika, sio mpaka umwe. Usisubiri nikiwa sasa tabani kitandani ninaumwa ndipo ninaweza kutengeneza maisha ya Mungu, yangu mimi na Mungu, nikawa katika utakatifu, nikawa katika kumcha Bwana. Hata kazini kwako mauti inaweza kukupata, kitandani pako mauti inaweza kukupata. Mauti haibishi hodi, lakini kumcha Mungu lazima ndicho kibali cha kufa kwa thamani machoni pa Bwana. Bwana Mungu akusaidie sana. Bwana Mungu anisaidie sana. Tukumbuke kwamba sisi ni wasafiri na wapitaji hapa duniani. Kufa ni lazima na ni haki kwetu. Ni hakika. Kufa ni hakika. Tusipoacha matendo mabaya, tukaishi kwa kumcha Bwana, kifo chetu ni kibaya mno. Haijalishi umezikwa, jeneza lako ni gari, jeneza limepambwa, unaishi kambini, umeagiza jeneza kutoka Marekani, umeagiza sijui wapi, uko Marekani, umezikwa kwenye gari kubwa Tesla. Haijalishi umefanywa nini, Lamborghini ndio kaburi yako. Haijalishi umezikwa kwenye nyumba kubwa, wewe kama haukufa kwa kumcha Bwana, kifo hicho hakina thamani. Haijalishi ulikuwa nani, pamepigwa pambio ya namna gani, watu wamejazwa na kufurikwa na Roho Mtakatifu siku ya msiba ya kuaga mwili wa marehemu, mwili wa marehemu, sio kuaga marehemu, maana kashaondoka zamani na hakuna awezaye kumwaga marehemu. Siku ya kuaga mwili wa marehemu, pambio za namna ya ajabu, kuna shuka mpaka watu wengine wanakiri dhambi zao. Lakini ikiwa marehemu hakumaliza kwa kumcha Bwana, kifo hicho hakina thamani. Kile kifo hakina thamani. Huenda ibada imekuwa na thamani, maana imeokoa watu wengine wameokoka, lakini kifo cha marehemu hakina thamani. Ndugu yangu mpendwa, mimi na wewe karibu tu siku mbili zinazokuja hapa mbele, mbili anayoijua Mungu, usije ukahesabu mbili niliyoisema. Katika siku anazozijua Mungu, sisi ni marehemu, tutakuwa marehemu, tutaitwa marehemu. Kila mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke, siku zake zimehesabiwa. Siku za kuishi hapa duniani zimehesabiwa, zimehesabiwa, zimehesabiwa. Ndio maana baba aweza kutangulia mtoto akabaki, au mtoto akatangulia baba akabaki. Inawezekana, na tunaona mama akatangulia mtoto akabaki. Mtoto amezaliwa, mama ameondoka. Ndiyo siku ya kwanza mtoto kupatikana, na siku hiyo hiyo mama kaondoka. Inatokea sana, lakini mama ameondoka akiwa kwenye nafasi hipi? Katikati yake na Mungu. Baba kaondokaje? Mtoto kaondokaje? Bibi kaondokaje? Babu kaondokaje? Mke kaondokaje? Mume kaondokaje? Wana thamani ipi mbele za Bwana? Wameondoka katika kumcha Bwana au la? Sio machozi yangu, machozi yako, machozi ya mpendwa, machozi ya kanisa ndiyo itakayonifanya mimi kuwa na thamani mbele za Bwana. Ni katika kumaliza kwa utakatifu. Safari hii ya dunia kuimaliza kwa utakatifu. Ngoja tusome andiko hili. Biblia inasema hivi katika kitabu cha Ufunuo. Tumalizie hapa. Ufunuo 14 na aya yake ya 13. Ufunuo mlango wa 14 Na aya yake ya 13 Biblia inasema hivi: nikasikia sauti kutoka mbinguni ikisema. Sauti inatoka mbinguni inasema, Yohana anaisikia, andika, heri wafu wafao katika Bwana tangu sasa, naam, asema Roho, wapate kupumzika baada ya tabu zao, kwa kuwa matendo yao yanafuatana nao. Naam, wafu wafuao katika Bwana wanaheri, wamebarikiwa wafu wanaokufa katika Bwana. Kuna thamani katika mauti ya mcha Mungu. Mauti ya mtu anayemcha Bwana ina thamani mbele za Bwana. Wanaheri wafu wafao katika Bwana. Ndugu yangu, ni wakati sasa kutengeneza maisha, maana mimi najua ni marehemu mtarajiwa. Umekwisha kujua huenda katika anasa na fedha na mambo unayofanya ulikuwa umesahau kama utakufa. Maadamu leo umekumbuka, si bure wewe kupitia video hii, si kwa bure, ni kwa sababu Mungu alikuona. Mungu anataka utengeneze maisha yako, maana najua kuna heri, kuna baraka katika wewe kufa katika Bwana. Sasa ni wakati wa kutengeneza maisha, maana sijui nini nitaitwa, sijui nini ukurasa wa maisha yangu utafungwa, sijui lini kitabu cha uhai wangu, kitabu cha maisha yangu kitafungwa. Na kwa sababu hiyo kuna heri kufa katika Bwana. Na kutengeneza maisha ni sasa, wokovu ni sasa, kukubali Yesu ni sasa, kumpokea Yesu ni sasa, kutubu dhambi na kusamehewa ni sasa. Maombi yasiyokuwa kabisa na kizuizi ni maombi ya unyenyekevu ya toba ni sasa. Kujisogeza karibu na Mungu ni sasa. Kukubali Yesu ni sasa. Kumkaribisha Yesu ni sasa. Kuandaa safari na mwisho wa safari ya dunia ni sasa. Usisubiri kesho, maana kesho si yako, ni ya Mungu. Nisisubiri kesho, maana kesho si yangu, ni ya Mungu. Hata yule aliyekufa leo alikuwa na mpango wa kujenga kama wewe. Mwingine alikuwa ndio amemaliza nyumba, halale katika nyumba yake. Mwingine ndio amemaliza chuo kikuu, aanze kazi yake. Mwingine ndio amemaliza kutengeneza kampuni yake. Lakini katika mipango yote waliyopanga, eti nitafanya kesho, kesho hawakuifika ndugu. Kesho hawakuifika. Kesho hawakuifika. Fanya mambo yako ya dunia, lakini kumbuka kwamba kifo ni hakika. Kifo ni hakika. Tengeneza maisha yako leo. Sasa kuokoka ni sasa. Ni sasa hivi tu. Ni kumcha Mungu sasa hivi tu. Kubali wewe ni mdhambi. Nenda kwa Yesu Kristo katubu dhambi zako. Naye Kristo anasamehe na atakuosha na udhalimu wote kabisa. Atakufanya kuwa safi, atakupatia na uwezo wa kufanyika kuwa mtoto wa Mungu. Atakwambia hautakufa, sasa utakuwa umeishi, na ingawa utakufa wewe utaishi. Hatakutengeneza, utakuwa kiumbe kipya, na ya kale yote uliyoyatenda yataondoka, yatakwisha, yatapotea, utakuwa mtu mpya, na dhambi zako hatozikumbuka tena. Uovu wako wala mabaya yako na machukizo yako hata yakumbuka tena. Ni sasa kuanza upya na Mungu, ni sasa, ili kifo kitakapokuja kutukuta kitukute tuko kwenye kumcha Bwana, nasi tunyakuliwe twende kifuani pa Ibrahim, tunyakuliwe tukutane na Mungu, tunyakuliwe tuwe pamoja na watakatifu wa Bwana. Tuandae maisha yetu sasa. Unasubiri nini ndugu mpendwa? Sikiliza sauti ya Mungu katika moyo wako, inakwambia hakika utakufa. Ingawa si sasa hivi, lakini utakufa. Ingawa si leo utakufa. Ingawa si kesho utakufa. Tengeneza maisha yako sasa, maadamu hauna garanti ya maisha yako baada ya dakika hii. Maana maadamu hauna Ujuzi wa maisha yako baada ya siku ya leo, lakini kwa sasa bado unapumua, huna uwezo wa kutengeneza na Mungu. Tengeneza na Mungu. Heri wafu wafao katika Bwana. Heri wafu wafao katika Bwana. Kifo ni hakika, lakini kuna kifo chenye thamani, kuna kifo kisichokuwa na thamani na kuna kifo chenye thamani. Upendo wa Mungu kwetu, tufe katika kifo cha thamani. Upendo wa Kristo kwetu ni wewe ufe katika kifo cha thamani, ni mimi nife katika kifo cha thamani. Tufe katika kumcha Mungu, maana tutakuwa tumepotea, tutakuwa tumelala, na siku ile anapokuja pamoja na mwaliko mkuu, tutafufuliwa kwa parapanda ya malaika mkuu atakapopuliza panda ile, tutafufuliwa, tutanyakuliwa, tutakutana na yeye, nasi tutaishi pamoja naye siku zote milele na milele, ingawa tumekufa kwa thamani. La sivyo, ndugu mpendwa, ni kupotea. Kama ilivyokufa ni hakika, na baada ya kifo hiki ni hukumu. Ni hukumu. Hakutakuwa sehemu tena, hakutakuwa sehemu tena. Tumezaliwa mara moja na tunakufa mara moja na tunahukumiwa mara moja. Mungu atusaidie sana, tufe katika kifo cha thamani. Mungu anakupenda. Tafute Bwana maadamu anapatikana. Tumtafute Mungu, tufe katika kifo cha thamani. Ngoja na tuombe. Asante Kristo, asante Bwana kwa neno lako. Hakika kila mwanadamu atakufa, na wengine ambao watawakuta hai lazima wavue miili ya kufa, wavae kutokufa, ili hukumu yako ipite kwa kila mwanadamu. Yesu tusaidie, utuonekanie, utukumbushe, ili tukuche wewe, tufanye yaliyo mapenzi yako. Asante kwa ajili ya maisha yetu ambayo unatusaidia na kutukirimia neema ya kuishi. Saidia mama huyu, saidia baba huyu, saidia kaka huyu na dada huyu, ili wapate kujua, maana wamekwisha kujisatiti mbele zako na kuungama dhambi zao na kukubali kwamba watakucha wewe. Utusaidie katika safari hii. Nina imani utakuwa pamoja nasi kama kiongozi. Kupitia uwezo wa jina lako nikiomba na kuamini. Amin. Jina la Bwana Yesu Kristo lipewe sifa sana. Tunashukuru sana unavyosaidia kusambaza ujumbe wa Mungu kwa watu wengine. Unatengeneza pamoja na sisi. Mungu akubariki sana. Tunakushukuru unavyotuombea katika huduma hii. Unatuombea. Ndio maana tunapojisikia kuanguka, tunapoona anguko, mara ghafla tunasimama. Ni kwa sababu ya maombi yako. Mungu akubariki sana. Na hivyo tunazidi kushukuru uwepo wenu katika maisha yetu ya kiroho, maana mnatusaidia pia na kimwili, maana mnatusaidia. Na Mungu awabariki. Tutazidi siku nyingine tukipata kibali. Mungu wetu Kristo atusaidie sana. Katika jina la Yesu Kristo, amina.